Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wa salawatullahi ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilipenda kutia neno kidogo sana kuhusiana na habari ambayo imeenda kwa kasi sana katika nchi yetu ya Tanzania, hasa kwa kipindi hiki ambacho tupo katika vuguvugu fulani hivi. Nchi imepata kama stop, nchi imepoa kabisa kwa sababu ya msiba mkubwa wa kitaifa wa Tanzania wa kuondokewa na rais wetu Rais Magufuli. Kwa hiyo katika kupoa hii watu wote wanazungumzia habari ya msiba na hivi na vile, lakini kunatokea tena habari ya huyu msanii kutoa matamko magumu kabisa ya kumtukana Mwenyezi Mungu. Kitu kama hichi, kwa kusema ukweli, mimi binafsi kimenishangaza sana, kwa sababu yeye Afande Sele ni msanii. Wasanii wanazo namna nyingi sana za kutafuta kiki, kwa sababu kwa kawaida tumezoea katika mitandao utasikia kumevuma mara hivi mara vile, au kumetokea jambo fulani hivi, msanii fulani kafanya kitu fulani. Yaani kwa kifupi kwamba wasanii wanakuwaga na kawaida ya kufanya kitu fulani cha kipekee katika jamii ili kuweza kutrendi katika mitandao, na maana kama hiyo. Kwa mfano, kunatokea shughuli fulani hivi ya kijamii, basi yeye anakuja na kitu fulani, kama vile mtu anaweza akaingia na katapila katika ukumbi wa sherehe ili kusudi tu apate kutrendi, au kunatokea jambo fulani na yeye anatoa matamko yake pale. Sasa katika kutafuta kiki, sijui au ni katika makusudi kwamba Afande Sele yeye ameamua kutoa matamko ya kumtukana Mwenyezi Mungu. Kitu kama hicho, kwa kusema ukweli, ni kitu cha kukilaani sana, kwa sababu inaonyesha kama ni tabia fulani ameitengeneza. Nakumbuka kipindi cha sijui ni mwaka mmoja au zaidi, ameshawahi kutoa klipu akijieleza yeye binafsi kwamba haamini Mungu, haamini kama Mungu yupo, na anasema anaamini yeye Mungu wake ni jua, na kisha akasema kwamba hata akifa yeye wamchome moto, wasimzike, vitu kama hivi aliwahi kusema huko nyuma. Sasa inaonekana kama yuko katika namna fulani au ni dini fulani, lakini haimtoshi yeye kwamba sisi wa Tanzania tunaishi katika kuvumiliana. Hicho nafikiri ndicho alichokisahau. Hicho ndo kitu alichokisahau Afande Sele, kwamba sisi wa Tanzania tunaishi kwa kuvumiliana, na sisi wa Tanzania tunashirikiana katika mambo ambayo tunakubaliana, ambayo yanatuunganisha kwa wakati ule pale, lakini wakati huo huo tunavumiliana katika tofauti zetu za itikadi za kidini. Ndio utakuta kwamba kama Watanzania leo utakuta pale uwanja Taifa wakamiminika kwa ajili ya kwenda kushughulika na jambo la msiba ule. Kwa wale ambao hawakuwa na nafasi au hawakuona haja ya kwenda, wamebaki manyumbani wakiwa wamepumzika kwa amani. Kwa maana hiyo pale utakuta kuna Wakristo, kuna Waislamu na kuna wasioamini dini wako pale, na dini zingine wako pale, kwa sababu tu Magufuli alikuwa ni mtu aliyeishi na watu vizuri. Kwa hiyo watu wengi wamesononeka, wamesikitishwa na tukio la kifo chake. Kwa hiyo wamejitokeza katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo unakuta kilichowaunganisha pale ni mapenzi juu ya mtu anayeitwa Magufuli, ambaye ni rais wetu aliyokuwa ametangulia kabla ya huyu tuliye naye sasa hivi. Lakini kuna tofauti sasa ndani yake. Kuna umo umo ukileta vyama kuna tofauti, tutagawanyika sasa. Ukileta mambo ya vyama tutagawanyika mafungu. Ukileta makabila utakuta pale pana makabila mengi. Ukileta dini kuna watu wa dini tofauti, lakini kuna kitu kimoja kimetukusanya sehemu moja. Sasa hivi naona ndio kitu alichokisahau huyu msanii Afande Sele katika kutoa matamko yake ya kutukana Mungu, na akijifanya anampenda sana marehemu rais wetu au hayati rais wetu aliotangulia.
Kwa hiyo kwa kuonesha kwamba anampenda sana, amejikuta anatoa matamshi kama yale pale, lakini amevuka mpaka, ametoa matusi kabisa ya nguoni ambayo hakustahili kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo Watanzania tunaweza kukutana katika kitu kimoja kilichotuunganisha, lakini ndani yake tuna tofauti mbalimbali za dini, za kabila, za miji, za hivi za hivi. Lakini pia napenda kutoa tahadhari ndugu zangu, kwa Watanzania wenzangu au jamaa wote wanaonisikiliza katika jambo kama hili. Kuna watu wanajikuta wanamuunga mkono Afande Sele kwa kitendo cha matusi yake aliyoitoa kwa sababu tu za kikabila yao au kwa sababu ni mtu wa Morogoro. Akajikuta mtu anaunga mkono huku akiangalia kwamba ni mtu wa Morogoro mwenzangu. Ila jambo hili ni la kulilaani. Kitendo alichokifanya Afande Sele sio kitendo sahihi. Tuondoe, hata tukisema tuache kuongea kidini, tukiongea kama Watanzania bado jambo hilo si sahihi. Nakumbuka mwaka jana au mwaka juzi kama sikosei, kulitokea msanii fulani hivi alitamka matamko ya kashfa juu ya kiongozi wa nchi na hakubaki salama. Nadhani siku ile ile hakubaki salama, alikamatwa na akafikishwa polisi na kesi yake ikaendelea. Sikumbuki iliisha vipi, lakini alikamatwa na habari yake ikatrendi sana mitandaoni. Akaomba radhi, akasamehewa. Alimtukana kiongozi tu wa serikali. Sasa huyu mtu amemtukana Mungu, mtu anamtukana Mwenyezi Mungu, hiyo ni makosa. Lakini tukitazama kwa mujibu wa Qur'ani, kitendo cha kumtukana Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe pia hapendi. Ukisoma katika Suratul An'am aya nambari 8, Mwenyezi Mungu anasema wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubu llaha adwan bighairi ilmin. Mwenyezi Mungu anasema na wala msiwatukane. Mungu Allah anatukataza Waislamu tusitumie lugha ya matusi kuwatukana wale ambao wanayemwabudu mwingine asiyekuwa Allah. Kwa mfano kama huyu Afande Sele, yeye ameshajitangaza kwamba yeye Mungu wake ni jua, yeye anaabudu jua. Amejitangaza mwenyewe katika klipu ambayo ilienea mwaka jana au mwaka juzi, na akasema kwamba yeye anaabudu jua na akifa achomwi moto na nini. Kwa hiyo inaonekana na itikadi yake fulani ambayo anaikubali, lakini wakati huo huo anatumia nafasi hiyo hiyo kutukana Mwenyezi Mungu wa kweli na kashfa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba msiwatukane wale ambao wanayemwabudu asiyekuwa Allah. Kwa nini? Fayasubullah, mutasababisha hao wamtukane Allah Mungu wa kweli. Mkiwatukana hao wanaoabudu asiyekuwa Mungu wa kweli, mutasababisha wao sasa wamtukane Mungu wa kweli. Hii aya ni ishara kuwa pia Mwenyezi Mungu hapendi kutukanwa, kwa sababu anawaambia Waislamu msiwatukane wale wasiomwabudu Mwenyezi Mungu wa kweli, kwa sababu mkiwatukana wale na wao watakuja wamtukane Mungu wenu. Unaona? Kwa hiyo Mungu anasema watakuja wamtukane Mungu wenu. Maana yake kwamba Mungu hapendi kutukanwa. Kwa hiyo ni makosa kabisa kufanya kitendo kama hicho, na hatuwezi kumrudishia matusi. Sisi hatuwezi kumrudishia matusi, bali sisi tunamwacha na ubaya wake na tunamshtakia Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala, midhali hapendi kutukanwa, basi tunamwachia yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe. Yeye ndo atakayejua nini cha kufanya, kwa sababu kama ikiwa kumtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kosa kubwa kabisa, vipi kumtukana Allah? Na katika watu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akimtukana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Abu Lahabi. Yako maelezo kwamba katika wale maadui wa Mwenyezi Mungu na mtume wake alikuwa huyu Abu Lahabi. Waqad warada fi sunnat Anna nabiya sallallahu alaihi wasallama daa bihadha dua ala ba'dhi adai, kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu aliomba dua mbaya juu ya wale waliokuwa wakimfanyia wadui. Wa huwa ibn ammi nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtoto wa baba yake mdogo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abi Lahabi. Yeye akawa anamtukana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akachukia, akaomba dua Bwana Mtume akasema, Allahumma sallitu alaihi kalban min kilabik, ewe Mwenyezi Mungu msalitishe huyu mtu anayenitukana mimi, msalitishe kwa mbwa miongoni mwa majibwa yako. Huyu bwana akawa anaishi na hizi habari zilimfika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya matusi yako yamezidi, Mtume amekuombea dua, anasema Mungu akusalitishe wewe, Mungu akusaliti juu ya maadui zake, wewe juu ya Mwenyezi Mungu akusaliti wewe na mbwa miongoni na majibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Duniani kuna aina za majibu ya Mwenyezi Mungu: mbwa, chui, simba. Hawa ni aina ya majibwa au ni aina ya mapaka. Kwa hiyo akawa alipomfika ile, akawa anaishi kwa wasiwasi sana, akaona kwamba hapa hii dua ya Mtume inaweza ikanifika hii. Mpaka kuna siku moja alikuwa wamesafiri kwa kibiashara, walienda mbali Shamu huko, wakakusanya biashara. Akirudi sasa akawa anawaambia, mimi naogopa mimi kukutana na dua ya Mtume alioniombea, nikutane na mbwa miongoni na majibu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sasa walichokifanya, wakawa wanamzunguka kumlinda. Wakafika sehemu, akatokea simba. Simba ni mbwa miongoni mwa majibu ya Mwenyezi Mungu. Akatokea simba akamchomoa. Tena hadithi inasema faanzaahu fadhahaba bihi, akamnyofoa katikati ya lile kundi, akapotea naye. Alikuwa ni mtoto wa huyu baba yake mdogo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumtukana ni kosa, na matusi yalipokwenda mbali, yalipomzidi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua mbaya juu yake, na Mwenyezi Mungu akaitika ile dua, akanyakuliwa na mbwa miongoni na mwa majibwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi katika kumtukana Mwenyezi Mungu? Kwa kumtukana Mwenyezi Mungu ni kosa kubwa sana ambalo amelifanya kiumbe huyu kwa makusudi kabisa, tena kwa jeuri. Anazungumza maneno ya kashfa na jeuri kumtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watukufu, ndugu zangu, mimi nawaomba sana, taarifa kama hizi tuzichukulie kwamba ni taarifa mbaya kabisa kabisa, na sio kukurupuka na kusapoti na kumuunga mkono mtu ambaye amemtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tu ni mtu labda pengine dini moja na wewe, au kwa sababu tu mnaishi mkoa mmoja wa Morogoro. Kwa hiyo watu ifikie wakati waone ubaya, wasichukue ukabila wao katika jambo ovu. Mtu mnamsapoti katika jambo ovu kwa sababu ya ukabila wenu, jambo si sahihi. Na hata ukichukua tu kwa itikadi yetu kama Watanzania ambao tunaishi kwenye amani, nchi ambayo ina mchanganyiko wa watu wa dini tofauti, lakini tunashirikiana, tunafanya kazi ofisi moja, tunashughulika katika shughuli za maisha pamoja, tunapanda basi moja, tunaishi nyumba ya kupanga moja, mchanganyiko, tunaishi kwa kuvumiliana. Sasa sijui ni Mtanzania wa aina gani huyu Afande Sele, sijui ni Mtanzania wa aina gani, kwa sababu sera zetu ni kuishi kwenye kuvumiliana, na ndivyo Uislamu wetu unavyotufundisha. Allah anasema katika Qur'ani, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum an tabarruhum wa tuqsitu alayhim. Anasema kwamba Allah hakuzuieni nyinyi kuishi kwa wema na wale ambao sio Waislamu, kuishi nao kwa wema, mkachanganyika nao, mkawafanyia uadilifu, mkawatendea haki, mkaishi nao mithali wao hawajakufanyieni uadui wa waziwazi. Kwa hiyo mtu kama hajakufanyia uadui wa waziwazi, hata kama sio Muislamu, hauna ubaya kuishi naye kwa wema na kufanyia uadilifu, kwa maana kwamba Uislamu unasisitiza sana amani, misingi ya kujenga amani, kuishi na jamii kwa pamoja kwa uzuri, kuishi na watu wenye itikadi tofauti na wewe kwa wema kabisa. Hii ndio sera ya Kiislamu katika kusimamia amani ya pamoja.
Ule umoja wa kuishi pamoja, amani, Uislamu ndio umesimamia na kuweka misingi ya kuweka ile amani, kwamba hakuna ubaya kuishi kwa wema na amani na kufanyiana haki na uadilifu. Mithali wale watu hawajakufanyieni uadui wa waziwazi. Kwa hiyo watukufu ndugu zangu, imenisikitisha sana taarifa hii, sijui hata namna gani niweze kuzungumza kuhusiana na taarifa hizi za Afande Sele za kumtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu pale ambapo tunakuwa tumekosea. Lakini jambo hili Mwenyezi Mungu yeye ndio ajuae ameudhiwa kiasi gani. Ikiwa katika Qur'ani Surah An'am aya ya 6 Allah anaonyesha kabisa kule kutukanwa hapendi. Sasa sijui ndugu yetu alikuwa anawaza nini katika jambo kama hili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.